Kuanzia Kenya, Nigeria, Afrika Kusini na Uganda, kifo cha Malkia Elizabeth II kilipokelewa na huzuni, maombolezo na kumbukumbu kuhusu ziara zake Afrika kwa miaka 70 ya utawala wake. Lakini kifo cha Malkia pia kiliibua mjadala mkali kuhusu historia ya mkoloni huyo. Kifo ambacho kimetokea wakati ambapo mataifa ya Ulaya yanashinikizwa kurekebisha makosa waliotenda wakati wa ukoloni. Mkurugenzi mkuu wa makavazi ya kitaifa ya Gambia, Hassoum Ceesay, anafahamu jinsi raia wa Gambia walivyohangaika mikononi mwa wakoloni wakati wa utawala wa Malkia Elizabeth II.
Well, as a historian, I mean,
Kama mwanahistoria unajua si vyema, kwa kuwa ilitawala kwa kuwanyanyasa na kuhujumu. Kile namaanisha ni kuwa Gambia iliumia sana kutokana na utawala wa wakoloni.
Lakini si tu taifa la Gambia ambalo lilipitia madhila wakati huo. Baadhi ya raia wa Uganda walilazimika kusaka sanaa ya kiongozi wa Bunyoro Omukama Kabalega ambaye alipinga uongozi wa kikoloni mwaka wa 1890. Mwezi uliopita muungano wa utalii nchini Uganda ulishinikiza kamati maalum kubuniwa ili kuhakikisha sanaa za Uganda zinarejeshwa kutoka Uingereza na mataifa mengine ya kigeni. Tayari Nigeria imehakikisha sanaa takriban 1,000 za kwanza zilizochukuliwa wakati wa ukoloni zimerejeshwa kutoka Uingereza na Ufaransa. Taifa la Gambia lilikuwa mwanachama wa Jumuiya ya Madola kuanzia mwaka wa 1965 hadi mwaka wa 2013 kabla yake kuomba tena nafasi ya kurejeshwa kama mwanachama mwaka wa 2017.
We are forced to grow the groundnuts to sell to Britain to get money to pay taxes to Britain.
Tulilazimishwa kukuza njugu na kuiuzia Uingereza ili kupata pesa ya kulipa ushuru kwa Uingereza. Kwa hiyo, kwa chakula unafahamu kuwa si kwamba tunaipa kipaumbele.
Okay, so food crops, we are not giving a priority. So that is a negative legacy which we are still battling because we still cannot produce enough to feed ourselves.
Hiyo si kumbukumbu nzuri ambalo bado tunakabiliana nalo kwa kuwa bado hatuwezi kukuza chakula cha kutosha kujilisha.
Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari, mwenzake wa Kenya William Ruto na rais wa Kenya anayeondoka Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa waliomuomboleza Malkia na kumtaja kama mnara wa amani na upendo. Upendo ambao mzee wa Banjul Alieu Njie anaukumbuka, kwani alisoma historia ya Uingereza tangu akiwa mwenye umri mchanga.
While I was going to school,
Wakati nikienda shuleni nilikuwa nadhaniwa kuwa kijana wa Kiingereza kutokana na uraibu wangu na mtindo wangu wa mavazi, kwani nilisoma historia yao kuanzia nikiwa mchanga sana, na hapo nikampenda Malkia.
the Queen.
Hata hivyo, Waafrika wengi wanaangazia madhila yaliyotokea nyakati za kikoloni, ikiwemo matukio yaliyotokea katika muongo wa kwanza wa utawala wa malkia huyo wa Uingereza. Kiongozi wa Economic Freedom Fighters kutoka Afrika Kusini Julius Malema alikataa katakata kumwomboleza malkia, akisema kifo chake kinawakumbusha Waafrika mafadhaiko, mateso na hujuma waliopitia wakati wa kikoloni.
Since we are being colonized,
Ilitulazimu kwenda shuleni, gharama chungu nzima. Tulijipata hapa kutokana na serikali kwa msaada kutoka Ulaya. Kupitia hayo mashule yakajengwa, karo ikalipwa na hayo ndiyo yalijengwa nchini kote. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada tulioupata.
so we really appreciate the support we had.
Na Malkia Elizabeth II anapozikwa katika kanisa la King George Chapel Windsor, ukweli ni kwamba uhusiano wa Uingereza na baadhi ya mataifa Afrika umekuwa wa manufaa, ila inaonekana ni vigumu kusahau madhila waliopitia Afrika nyakati za kikoloni. Victor Wanaswa, Mwanzo TV.